Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Kwa mwezi mimi nataka katika system yangu na shirika langu, yani sikose kose hata 300,000.
Mm. Okay. Na hapo ulipo una familia?
Familia ninayo sehemu mbili, ambaye familia ukisema
Una mke na watoto labda?
mke na mtoto mazingira ya Mlandizi.
Mm.
Mlandizi ukishapita Ruvu mbele kidogo Mlandizi.
Mm. Na wewe elimu yako?
Elimu yangu mimi nimeishia darasa la 7.
Na nini sasa ushauri wako kwa serikali kwa nyie vijana ambao labda mmeweza kuwa wabunifu na vipaji lakini elimu ndogo?
Ushauri wangu mimi, kama kwa swala la serikali, kama serikali vijana kukaa vijiweni na kuto kufanya kazi, naweza nikasema kwamba jambo moja. Kwanza kabisa vijana wengi wanapenda maisha ya haraka haraka ya kuwa tajiri kwa mara moja. Jambo la pili, kuchagua kazi. Jambo la tatu, sio waaminifu. Leo anakabidhiwa kwenye kazi hapa, mshahara wake mwisho wa mwezi labda 50,000 40,000, lakini kwa sababu kaona hela nyingi kwa bosi wake, basi anafanya zoezi la utapeli. Kitu cha nne ndo kama hicho ninachosema kwamba swala la kuchagua kazi usharobaro. Mimi kama mimi nifanye kazi ya makopo kama hii, haitowezekana zoezi kama hilo hapo. Sifanye kazi kama hiyo hapo. Unakuta kwenye kijiwe changu labda wamekaa watu, mfano vikopo hivi hapa. Vikopo hivi hapa ni vya poda, vya mafuta, vya dawa. Kwa hiyo ukimpa kama mfano kwamba bana mchane chane style hapa na nitobolee mtobo la mai, nitakulipa kila kikopo kimoja shilingi 20. Kwa vikopo na maana 1000 itakupa 20,000. Basi zote kama hilo hapa nakwambia mtu kwamba mimi star bwana, sitofanya kazi hiyo. Tunapoona kwamba tuna kipaji fulani, basi natakiwa kidogo wito katika mazingira ya ofisi, utapoitwa na kuonyesha kipaji chako kipo vipi, kimefikia wapi, basi tupate jinsi ya muendelezo. Lakini leo hii ukisema kwamba bwana, mimi zoezi la mjasiriamali nataka mkopo kiasi hata 200,000 300,000, unaambiwa kwamba tuonyeshe mashamba, nyumba, viwanja. Kwa hiyo tayari kumbe ujasiriamali wangu haunisaidii chochote, isipokuwa mali yangu nilikopo nimeiwekeza ndio inanisaidia. Na zoezi lingine kwa vijana, kama nilivyokuelekeza kwamba vijana wengi wanachagua kazi, chaguzi ya kazi. Mfano mdogo nimekupa desturi moja kwamba ukitaka kunipata jina langu naitwa Mr. Dodoki, ni mwanamuziki chipukizi vile vile ambaye niko sina mdhamini.
Wewe unaimba?
Naimba
Unaimba nyimbo gani?
kama singeli, nipo Bongo Flava zote nazimba.
Unaweza ukatupa nani vionjo kidogo?
Naweza kukupa vionjo, sijui nikupe vionjo vya
Nipe sengeli afu utanipa na hizo nyimbo nyingine ambazo una.
nitakupa kama moja ambaye kabla gonjwa la corona halijafika nilitungia nyimbo moja ya kuhusu ukimwi.
Mm. Mm. Ah,
Inaweza kubadilishwa.
hebu nipigie kidogo.
Jina langu mwenzenu naitwa Mr. Dodoki, na ndo maana maisha kwanza siyaogopi. Jina langu mwenzenu naitwa Mr. Dodoki, na ndo maana maisha kwanza siyaogopi. Hata uniseme vipi mwenzenu siwaogopi, hata unitete vipi mwenzenu siwaogopi, hata mning'ong'e vipi mwenzenu siwaogopi. Naogopa gonjwa la corona, naogopa gonjwa la corona, naogopa dhambi za motoni, naogopa laana za wazazi. Mama, naogopa gonjwa la corona mwenzenu alina dawa, alina dawa mwenzenu alina. We mama, naogopa corona mwenzenu hauna dawa, hauna dawa mwenzenu hauna dawa. Nimeacha watu wa nje kuwauzia biashara, nimeacha watu wa nje kuwauzia biashara kwa sababu ili gonjwa la corona mwenzenu litaniua mie. Mwenzenu Mr. Dodoki, nipo mazingira mkoa wa Iringa, wasichana wote wanafanya kulinga eti kwa sababu nimebeba makopo mazingira ya kitaa, mimi superstar kila siku maisha yangu eti mpiga gitaa. Twende baba.
Hapo sawa, hapo sawa.
Mr. Mduba, umeona kwamba ni msanii ambaye ameweza kutunga wimbo wake hapa hapa juu ya corona, lakini akielezea biashara yake. Labda una maoni gani?
Mimi maoni yangu kwamba huyu bwana ana vipaji vya aina nyingi sana. Kwa hiyo hata hapa akijitahidi atamfunika Mr. Diamond ama huyu nani huyu Harmonize. Kwa hiyo bwana, cheza vipaji vyote, namshauri acheze vipaji vyote kwa sababu vipaji vyote anafiti. Siku ukiwa Uko ulivu utengeneze haya magari, ingia kwenye kipaji, ingia sehemu uperform, kwamba umeperform huu wimbo tena siku hizi unahitajika sana kwa sababu kuelimisha jamii. Huu wimbo wa Corona nimeufurahia sana, hongera sana bwana. Nimemuelewa sana Mr. Dodoki kwamba ubunifu wake huu haufanyi alale njaa, na anaelewa kabisa ubunifu wake huu, yeye licha kuwa changamoto ya utalii, lakini anategemea sana wateja wa ndani, hususan watoto. Kwa hiyo nadhani kwamba yeye hilo changamoto la hii corona na biashara yake haiweki pamoja. Anaamini kabisa kwamba yeye bado anaenda kupata riziki na riziki mtoaji ni Mwenyezi Mungu, na aendelea kufanya kazi kwa kadri alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu ili kujipatia mkate wetu wa kila siku kwa kuendelea kuwa mbunifu zaidi.
Tukamanya siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu watupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.
Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.